Bali mtu awaye yote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Bali upanga. Ndio.
Amen. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
La, si kuja kuleta amani, bali upanga.
Kwa maana 35.
Huyu ni mkombozi wa aina gani?
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye.
Simama hapo.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Alikuja kufanya nini?
Kumfitini mtu na baba yake.
Kuingiza chongi chongi.
Mtu na baba yake.
Shida, kuleta shida.
Haleluya.
Amen.
Tena hiyo chongi chongi si kwamba wewe na jirani yako. Wewe na baba yako.
Ndio.
Frere Deba na Frere Joseph hakuna kuelewana.
Kwa mujibu wa maandiko.
Mimi hivi na Pascal pale hakuna kuelewana. Ndio kisi Yesu anasema chongi chongi.
Ndio.
Kufitini, kuleta fitina, kuleta chuki.
Ndio.
Mtu na baba yake.
Ndio.
Twende.
Kwa maana anakuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye.
Na binti na mamaye, ninyi ambao mko na mabinti wasichana.
Yesu alikuja.
Ndo kazi ya Yesu. Msichana asikubaliane na mama yake.
Ndio.
Wasichana mupo, usikubaliane na mama yako.
Ndiyo frere, hakika. Hakika ni kweli.
Ndio Yesu anasema hapa.
Ndio Yesu anasema frere, mambo ya ajabu frere.
Hivi Yesu ni wa mzuri.
Ndiyo wakiana sana frere. Ndiyo.
Makari kumuhusu sasa hapo Yesu ni mzuri hapo.
Ndiyo.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na amini frere.
Yesu huyu.
Ndiyo.
Ndio muelewe vile Ukristo kuna kwa.
Yesu huyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu mtoto siku hizi ashindikana.
Ndiyo.
Nikimtuma hataki kwenda kuja kusikiliza ni nini?
Ndiyo.
Eti zile saa zenye nataka kujiandaa kwenda kumaombi ndo ananiambia nifagie.
Ndio nitumaka
Ndiyo.
Fitina inaingia.
Fitina inaingia, ndio hiyo.
Hiyo ndio fitina mzuri frere.
Hiyo ni kweli.
Ndio muelewa sasa tafsiri ya maandiko.
Ndio.
Wakati ambapo ninajitahidi eti kwamba hapana, nimeshamwambia mama hivi ndio nataka kwenda kushirika kwa dada fulani, anasema usiende huko.
Fitina inaingia.
Wewe haujui, maneno yanashuka pale, fitina. Atasimama pale na kusema baki wewe shetani, toka nyuma.
Ndio. Shetani.
Msichana anaenda.
Nasema Bwana frere.
Shetani.
Ndiyo.
Akienda huku utabaki namna gani kama mzazi?
Frere, ndonda.
So utakuja utuambie eti hakuwaki na adabu.
Ndiyo.
Nikimwambia kitu hakuwaki ananisikiliza. Kumbe kuja kusikiliza vile unamwambiaka shetani.
Amen.
Ndio uchongi chongi wenye Yesu alikuja.
Ndio Yesu alileta frere.
Akiona ya kwamba ni mtoto mwenye amesimamia neno, ako na haki ya kukataa wewe mama au kukataa wewe baba, na afanye
Ndio.
Hakika.
kile ambacho neno linamruhusu kufanya.
Kabisa.
Hakika.
Ako na haki.
Ndiyo Yesu
Amen. Ako na haki.
Ndio fitina yenye Yesu alileta.
alileta hiyo ndio frere.
Ako na haki. Ndio frere.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Juu naweza kuwa mimi ni mzazi lakini mimi ni kinywa wazi. Mtoto wangu hapendi hiyo tabia.
Kinywa wazi. Hapendi hiyo tabia.
Atakuja na kuambia mama kaa kimya. Si Ukristo huo.
Ndio. Ndio. Kabisa frere.
Wewe unaanza kunikorije.
Hapana,
Mimi ndo nimekuzaa.
Ndio.
oneko
Gusa hapo frere, gusa hapo frere.
Hapana, si Ukristo.
Hapo frere. Endelea hapo.
oneko
Mimi ndo mama yako nilikuzaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si Ukristo.
Sio Ukristo.
Neno alisemi hivyo.
Amen.
Chongi chongi naingia. Hapo wataelewana. Si unaona mama ameshapandisha sauti.
Amambo.
Baba amepandisha sauti. Unajua mtoto tumeshaona mangapi sisi?
Ndio.
Wewe
Neno linasemaje kwa hayo yenye wewe unasema?
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio chongi chongi yenye Yesu alikuja kuleta.
Alileta hiyo ndio hiyo Yesu alileta.
alileta frere. Ndio kichongia mzuri sana frere.
Ya mzuri sana.
Ya mzuri.
Binti na mamaye.
Ndio.
Hakuna kuelewana.
Kalapa nikusuke. Hapana ye, hapana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ikala hapa nikusuki.
Nikusuke, hapana frere.
Unaweka mdomo, mtoto anasema hapana, si neno mama, tulishasikia kule, mjumbe
Hapana.
Ndio.
tulisomewa, Biblia tulisomewa, kwa nini
Ndio.
Ndio.
unaniweka miguu niache?
Ndio.
Kanapigwa konzi kwa
Ndio. Na
chongi chongi ya Yesu.
Chongi chongi frere.
Binti na mamaye hamutaelewana.
Ndio. Ndio.
karibu sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mtu na baba yake hakuna kuelewana. Mtoto wangu umekawia kuoa. Na hivi shangazi yako alinipigia simu.
Iko na bibi pale, hapana.
Nimeandikwa wapi?
Hapana.
Vie. Sungura imezeeka.
Eh.
Akienda pale anasema papa, si nyinyi ndio mnatufundishaka hivi vitu. Mlisema kuoa kwetu mpaka tuende kwa magoti. Si kuangalia kwa shangazi wala kwa mjomba. Eti unaona sasa mwenye atakutoshea mali ni nani? Kama ni mimi ndo baba yako nitatoa hizo mali muhimu kwa yangu hii.
Acha na mali yako.
Wende kwa mjomba wako. Na ikiwa hautaki utajioa peke yako.
Peke yako frere.
Mtoto anasema ndio nitasimamia neno.
Acha na mali yake frere.
Wewe hiyo neno mwenye alianza kuamini kwanza ujumbe ni nani? Wewe unajua neno kuliliko. Anajua neno kuliko. Kwenye hilo swala la kuoa anajua kuliko wewe.
Ndiyo.
Amen.
Chongi chongi ya Yesu.
Inaingia frere.
Frera kwake anaelewana tena na babake. Juu ya nini? Ya masuala ya kuoa. Baba ameanguka.
Ameanguka frere.
Mtoto amesimama.
Ndiyo. Hiyo kweli frere.
Unaona hiyo fitina ya Yesu?
Ndiyo Yesu frere.
Fitina ya Yesu.
Ndiyo ya kiana frere. Ya kiana fitina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Lakini seti mtoto umeambiliwa na mama yako fua nguo au pika, unakataa, unasema eti Yesu ananiambia.
Eti ni neno, eti ni neno.
Hapana, tutakupiga fimbo.
Tutakubabula fimbo.
Hiyo ni fimbo frere.
Mnasikia nini wasichana?
Ndio.
Tutawachapa fimbo kabisa.
Unakuwa na vizuri.
Tukipata hizo ripoti tunawachapa fimbo.
Ndiyo.
Ndio.
Hiyo ni neno frere.
Sio hiyo ndio Yesu anasema. Kupika ni haki yako na mama yako ana haki ya kukufundisha ujue kupika, ujue kufanya moja mbili tatu.
Ndiyo.
Twende. Binti na mamaye na nani mwingine?
Na mkwe na mkwe mtu.
Mkwe na mkwe mtu.
Mkwe na sekebwe.
Mkwe na sekebwe. Sisi ambao tumeoa.
Wewe na babako mko frere.
Mimi na babangu Mungu
Na mzee Gabanga.
Wote.
tusielewane.
Ndiyo. Chongi chongi ya Yesu.
Unaona, unajua wewe ndo mkwe wangu na hivi wewe ndo utakubali hapa, mimi babangu hapa pamekauka.
Ni mtoto wangu.
Nataka tukamoja tu watu nanunulia tu hapa.
Hapana.
Kunywa mai baba kunywa mai.
Mwambie hapana mzee, kunywa maji.
Kunywa mai kwanza. Kunywa mai.
Ukauke, ukunywe maji. Lakini hiyo nyingine yenye unataka hii sitakupea. Na pesa ndo hizi sitakupea.
Iye. Ya dada
Unaenda zako.
shida.
Oh, ndo maana mtoto wangu fulani hakuolewaka, mwenye anaolewa kabisa vizuri ni fulani. Ndio hiyo wako maonde. Mkwe na mkwe mtu.
Ndiyo.
Hakuna kuelewana.
Ndiyo.
Ikiwa ni pointi ya neno.
Pointi ya neno.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Huyo mke wako unajua sisi hatukwaki tunaoa bashi fulani. Umfukuze. Mzee.
Anaanguka sana hiyo.
Mwambie sawa, lakini kwenye hili swala la kuoa hili mimi nimekushinda.
Ndiyo.
Mambo ingine huko anzie, lakini kwa hii pointi nimekushinda.
Ndiyo. Amen.
Najua tu andiko linaniambia mpaka tu sasa kifo.
Ndiyo.
Hivi nishaingia, nilijangaze tukaoana hapa mpaka kifo.
Kwa.
Sasa wewe unasema mko wake mnaoana na washi fulani na mimi ndio kwenye nishaoa. Sasa nifukuze mke huyu alafu nioe mwingine, hivyo nitakuwa niko mlevi. Ninaanza nini? Poligamia.
Amen.
Na mimi sitaki poligamia. Shida itaingia mfamilia yenu.
Ndiyo.
Huyo mwanamke batamchukia, wewe mwenyewe watakuchukia, utatupiliwa na familia na kusema tu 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 tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunakufuta mkitabu, mfute.
Mvute.
Niko mkitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu. Lakini hiki kitu cha basi fulani munifute.
Ndiyo, bavute frere.
Shida inaingia.
Ndiyo.
Huyu Yesu. Unasema tutampenda kweli huyu Yesu?
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
A Yesu.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili,
Hanistahili.
wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili,
Ndiyo. Hanistahili. Amen.
wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata
Ndiyo.
Ani.
hanistahili.
Hanistahili. Amen. Nasimamia hapo. Hanistahili. Mnasikia? Oh, unajua mamangu alishasema na vile mamangu alishasema, unajua yeye ndo alinizaa, alinikomalisha.
Frere.
Haupaswi kuitwa Mkristo.
Ndiyo. Haupashwi frere.
Mama yako ikiwa mashauri yenye anatoa si ya neno na unayasikiliza na unayatekeleza, hauko Mkristo.
Amina.
Baba yako akikwambia mashauri frere ambayo si ya Ukristo na unayakubali, unayatekeleza, hauko Mkristo, haupaswi, haustahili.
Amen. Ndiyo.
Amen.
Ni mimi huyu
Hapana frere, Yesu mzima huyo.
Yesu.
Mzima kabisa.
Tutarukaruka mbinguni.
Kazi.
Hapana, tutarukaruka kuja Australia na kwenda Marekani na Canada, lakini mbinguni, ndugu zanguni, inaomba kaa chonjo. Haleluya. Ndio maana maandiko ilisema kwamba hapana, endeleeni kukesha,
Ndiyo. Ndiyo.
kwa sababu hii njia ya mbinguni hii ni tofauti na vile sisi watu waga tunaifikiria.
Amina.
Tofauti sana watu wa Mungu.
Ndiyo.
Mambo ndio hii ya Yesu.
Ndiyo.
Kweli nani anaweza penda kuchukia mzazi wake?
Hakuna frere.
Lakini mzazi akiwa tu kinyume na neno, una haki ya kumwambia stop.
Ndiyo.
Sitakubaliana na wewe kwa moja, mbili, tatu.
Tatu.
Na una haki mtoto wa kumwambia baba yako, mama yako kwamba hapana, umeanguka.
Ndiyo.
Hii umeanguka kwa hili jambo hapana.
Ndiyo papa, ameanguka.
Sitakusikiliza. Na fujo zikianza, simkuja sasa mtuambie. Muje mwambie wazee wa kanisa tutaingilia hilo jambo, tuulize sasa shida iko wapi? Anza sema tuone kama wewe mama au baba utaanza kuburuta buruta pale mbele ya mtoto. Na mnajua Ukristo tuko nao wa message ni wakuwa wazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama mzee umeenda vibaya, lazima tutakwambia tu hapana mzee, hapa haijakuwa neno.
Ndiyo, ndiyo.
Kijana hapo sahihi kwa hili.
Ndiyo.
Ndio maana sisi si madhehebu ya kwamba wewe mtoto, wewe msichana umekosea mama yako adabu, toka kule. Hapana, mama hajaishi neno.
Ndiyo.
Msichana ameishi neno, kijana ameishi neno, lazima tutaangukia kwenye neno.
Ndio.
Ndio mkubwa wetu sisi sote.
Tutasapoti frere, tutasapoti.
Hatutaenda upande wako kwa sababu wewe ni mzazi, hapana.
Ah ah.
Na wakati kuna shetani amekuingia. Si Yesu aliambia Petro, enda nyuma yangu wewe shetani.
Petro na ndo aliacha fungulo tena.
Na ndio mwenye alipewa nguvu.
Ndio.
Ikiwa tunasimama hivi ni kwa sababu ya Petro.
Ndiyo.
Lakini Yesu alimwambia toka, enda huko nyuma.
Toka ibilisi. Ibilisi toka. Toka kwa jina la
Wa
Shetani.
wa mapepo toka.
mapepo.
Atoke frere.
Kwa sababu gani? Hisia au maneno yenye alikuwa analeta Yesu haikuwa ya neno.
Ndio frere.
Kwa kuwa shetani.
Yesu ndo ilikuwa sasa anataka aenda kukaribia kwenda Kalvari ili tukombolewe sisi.
Ili tukombolewe frere.
Petro yeye anaanza kuleta vitu hapo vya kuzuia ili tusikombolewe.
Mabariere tena Petro za nini Petro?
Mwenye alikuwa naona ni nani? Ni Yesu.
Ni Yesu.
Akaona hapana, huyu ni shetani.
Amen, amen, amen frere. I believe brother. Amen.
Unaona huyu shetani huyu.
Ndio.
Yesu kule anaona, ameshaona kuna dada anaitwa Furaha pale.
Ana ono frere. Ndio. Very.
Kuna ndugu Yusufu ako pale.
Ndio.
Yesu ndo ako na hilo ono, lakini Petro haoni.
Hapo naono frere. Ndio Petro haoni frere.
Anaanza kuleta vitu hapo
Ndio frere. Petro haoni ndugu. Petro haoni.
Ndiyo.
Amen.
ili tusiwe na ndugu Lufungula huyu.
Ndio.
Ndiyo frere.
Frere usingelikuwa message.
Asingelikuwa messager frere.
Ungekuwa wapi frere?
Huyu Petro huyu.
Alikuwa mrefu sana.
Huyu Petro frere.
Unaona vile alikuwa ameingiliwa na shetani huyu Petro.
Oh. Ndio.
Hizi amina tusingezisikia hizi.
Tusingelisikia ndugu. Amen, amen.
Maana aliambiwa demwenda toka.
Amen. Demo toka, toka. Toka, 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 toka.
Na ndio hiyo mademo inakuwa kama mbazazi.
Ndio.
Amina frere.
Mwambie huko shetani toka, acha niende.
Ndio. Toka frere. Ndio.
Sitakubaliana na wewe.
Ndio frere.
Kwa jina la Yesu
Ndiyo frère.
Mama umeingiwa na shetani kabisa.
Kabisa kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Mwambie kaa chini tukuombee.
Ndiyo, ndiyo frère.
Kama taitika sasa frere.
Mapepo hii.
Mapepo hiyo, pepo hiyo.
Mapepo hiyo.
Hakika yake frere, ukimwambia tu mzazi kaa chini nikuombee, hiyo ni mapepo.
Ndiyo.
Siku nyingine hatapata nguvu za kusema neno mbaya kwenye uko za watakatifu au za watu wengine.
Hatapata nguvu, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Juu anajua wewe unajielewa wewe ni nani katika maisha ya Ukristo, anajua position yako.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Hata kushawishi tena ovyo ovyo, hapana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kati tu.
Ni vile tu unaona mwenye naye anaambiliwa, mama ameshasema, papa amesema, unaona, ona hii buibui.
Mapepo yote frere.
Mapepo.
Mapepo yote tena inakuja inatoka mwa mama yake mwa baba yake inamuingilia naye.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wanakuwa the same.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
Amen. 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 Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Ndio maana unastuka watoto, unapata watoto wameshakuwa baridi baridi. Hii hali imetoka wapi? Mbona mimi sikuwa naona hii hali imetoka wapi? Amemeza uji ambao una buibui ndani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Karibu.
Mbona watoto hawanichangamkii tena?
Ndiyo, ndiyo.
Watakuchangamkiaje ndugu? Huku nilishawapakiza vitu.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna mambo nilisema sema pale wakawa wanasikia.
Wakawa wanasikia frère. Ndiyo frère. Karibu ndugu, karibu. Amen.
Mpaka wao wakaona kumbe ule ndugu anakuwa mbaya.
Ndiyo, ndiyo.
Kutoka kwa nani? Sisi wazazi ndio tunawaroga hawa watoto.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Hawa watoto hawa, kanisa la kesho.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sisi wazazi ndio tunawaroga.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo. Hiyo ni amina frère.
Wazazi wa kanisa.
Nakubali amina. Amina, Mungu anisaidie frère. Amen.
Wachawi wa kanisa.
Wa kanisa frere, wazazi frere.
Amen, amen. Amen.
Mungu atusaidie.
Amen, amen. Ni amina sana.
Tutakuwa na kanisa gani kesho?
Ni amina sana ndugu.
Njia makumi frere.
Amen. Amen.
Ndio.
Amen.
Unaona mtoto mwenye alikuwa anafanya ukigonga kumlango akiona fulani kanakuja na furaha, ile mahali tena
Ndiyo, ndiyo. Haiko tena frère.
Inakatika alishakwenda kwa sumu frere.
mbona kijana?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mpaka unaanza kujiuliza nimefanya nini?
Nimefanya nini? Oh, Mungu atusaidie frère. Amen. Amen. Amen.
Watoto wamegongwa dozi.
Amen. Amen.
Ya sumu frere.
Amen.
Ilikuwa hata dozi ya uzima
Hiyo kitu watu wa Mungu ni jambo mbaya.
Amen.
zaidi frere, mbaya zaidi.
Ni jambo mbaya.
Ndiyo bwana.
Ndio mambo tumeacha yote hii. Hiyo ndio mambo yenye tumeacha kwenye tulitoka. Ndio maana tulikuja hubiriwa kutoka kwa taka.
Kutoka kwa taka. Ta d'Exodus frère. Amen.
Yaani kuna kanisa linatoka ndani ya kanisa lingine. Mwende mfanye nini? Yaani kuna vitu vyenye tunaacha hapa.
Ndiyo, ndiyo. Kuna vitu tunaacha frère.
Vyenye kufika hapa hata kusikia si lazima tena tuwe tunavisikia.
Ndio.
Ndio maana tumetoka.
Ndio kabisa. Kabisa frère.
Haki.
Kabisa frère. Kabisa frère.
Hatujaamini ujumbe eti yeye kuna hali fulani, mnajua kuna mbegu ziko kwa madhehebu licha ya kwamba wako mule, lakini kuna hali zinajua hapana, hii si kweli.
Wanaugua frere, wanaugua.
Ndiyo, ndiyo.
Ikifika nafasi ambapo nuru imemfikia, unaona mara moja anatoka anasema hii ndio kweli. Ndio maana huyo mtu hawezi penda tena kusikia unamrudisha huko nyuma.
Amen. Ndiyo, ndiyo.
Anakuambia hapana. Huko ndio tulikuwa.
Amen. Amen.
Hatupaswi tena kurudi.
Amen. Amen. Amen.
Tunakuja sasa tufanyike wana wa neno.
Wana wa neno.
Tufanyike watoto wa Kristo.
Watoto wa Kristo.
Ndio maana maandiko akasema eti wale wote waliompokea aliwafanya kuwa.
Aliwapa uwezo frère. Ndio. Wa kufanyika kuwa watoto wake.
Munafanyika, munakuwa watoto wa neno.
Ndio, ndio, ndio.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno akafanya nini?
Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Karibu. Akafanyika mwili frère.
Akavaa mwili, tukaona utukufu wake.
Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Kabisa frère.
Fanyike watoto wa Mungu.
Tufanyike watoto wa neno. Yaani tunaanza ishi kulingana na neno.
Ndiyo, kulingana na neno frere.
Unaona neno linasema nini? Hii kitu kweli.
Ndiyo.
Ndio, ndio.
Hii kitu kweli ni kweli kisu dada anasema.
Ndio.
Ni kweli kisu ndugu anasema, unamsikiliza hata kama ni mume wako unasema
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Mapepo hii. Hii ni mapepo.
Sheri, unajua si badada tujua kibya mingi, lakini hii moya hii.
Ni mapepo. Ndio, ndio brother, ni mapepo ndugu.
Hii moya hii.
Sema wazi ni mapepo ndugu.
Hata kama tujua kimaandiko ya mingi, hawa ni ndio hii moya hii.
Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Kabisa, kabisa, kabisa. Oh, Mungu amina frère.
Sijaona kama kuna upepo hapa.
Amina frère. Amina frère.
Utanisamea tu mimi ni bibi yako, lakini hii moya hii hapana, si kweli.
Si kweli.
Oh, Mungu atusaidie. Kabisa kabisa.
Kwani wewe unajua sana mimi ndio kichwa? Ndio, sijasema vile eti mimi nimekuwa kichwa.
Ndio, ndio.
Nasema hii moya hii.
Haiko neno.
Hii moya hii.
Ndio. Hii ni mapepo.
Hii kichwa moya hii iteteble.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hii moja hii iteteble.
Ndio, ndio. Teteble kabisa.
Naisema frere.
Nafanya hivi.
Agonga kabisa.
Iteteble.
Teteble vraiment. Kabisa kabisa. Ibala msa.
Haleluya.
Ndio.
Ndio maana tulikuja kufanya wana wa neno.
Wana wa neno.
Wasichana wa neno.
Wa neno ndugu, wa neno ndugu. Wa neno ndugu. Wa neno ndugu.
Msichana wa Yesu.
Wa neno, wa neno ndugu.
Wa neno Yesu hakika.
Ndio maana Biblia inasema binti.
Wa neno. Ndiyo, ndiyo.
Mnajua Kiswahili cha binti ni tofauti na vile unaweza sema msichana.
Ndiyo. Ndiyo.
Binti yani ni yule mtoto mwanamke ambaye wewe mwenyewe umezaa.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Na ndo mwana.
Ndiyo, ndiyo.
Yule mtoto ambaye wewe umezaa anaitwa mwana, lakini wa jirani utamuita mtoto.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana Biblia inasema tumefanyika kuwa wana na binti za Mungu ambaye Mungu mwenyewe alizaa sisi kupitia neno.
Wana wana frere. Ndiyo. Wamiliki frere.
Yaani maisha yetu ni maisha sasa ya neno.
Ndiyo, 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 ndugu.
Unaanza angalia tu neno lilisema nini.
Amen, amen.
Ndio maana ukinipata mimi ninakwambia jambo ambalo unajua si neno, utaniambia, utanisaidia, unasema hapana.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwetu hatufaki vya hivyo.
Kabisa, kabisa.
Kwetu hatufanyaki hivi.
Karibu ndugu, karibu, karibu, karibu.
Ndio jambo.
Karibu ndugu. Karibu. Karibu ndugu.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Kwetu hatufanyaki hivi.
Ndiyo Yesu.
Hatufanyagi
Kwa sababu umeshaona hakika yake ndugu yangu, dada, ikiwa kweli umekubali hii maisha ya Kristo, nikikufanyia kitu ambacho si neno, hata kama hujakisoma utasikia humu ndani
Ndiyo. Hakika yake ndugu. Ndiyo, ndio. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo,
Inakatalaka frere.
inakukataa.
ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Unasikia kitu humu ndani, hata kama ni kuanzia habari kuanza asubuhi mpaka
Ndiyo.
Mpaka jioni ndiyo.
jioni, unasikia humu ndani humu
Haipokei
Ndiyo.
haupokea haingii.
frere.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Oh, kabisa.
Jua ya kwamba hiyo ni bure, umeingizwa bure hiyo.
Ndiyo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeingizwa bure. Maandiko sasa akasema nini? Uacha sasa unamsaidia, mwambie hapana, sio hivyo. Ikiwa kuna hiyo, nenda ufanye hivi.
Amen.
Nenda umuone. Ndio kisi neno limesema.
Ndiyo, ndiyo. Amen.
Na si mnaona hizi juu mnajua pepo ambazo zinaharibu hata makanisa mengi huku kwenye tulitoka.
Ndiyo, karibu.
Ni mdomo.
Midomo frere.
Hii midomo.
Midomo ndugu.
Ndio pepo zinaharibu makanisa mengi. Hata kama kuna madivision makanisa. Mdomo.
Midomo frere. Ndiyo, ndugu.
Huu mdomo, ulimi.
Ulimi frere.
Huu ulimi. Ndio maana una uwezo nifike hapa nizinge maneno tu hapa hivi ya mtu fulani. Baada ya dakika mbili tatu nionane na fulani pale na niseme hapana, mimi hiyo vitu ni vile tu yeye hakunielewa vizuri.
Ah, sikusema.
Hakunielewa.
Ndio hivyo.
Sikuwa nataka kusema hivyo, yeye tu hakunielewa. Mimi nashangaa mimi nikisema kitu hapa kwake bananielewa. Hapana, ndio kisu nasema semaka hivi.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Nikisema hii ni simu inaitwa Oppo, hivyo hamtaelewa kama hii ni simu inaitwa Oppo.
Ni simu inaitwa Oppo.
Sasa nikienda sema hii ni simu Vodafone na wanakuja kuona yes, inaandikwa Oppo. Ndio utasema eti hapa kwake bananielewa. Nilikuwa namaanisha ni Oppo, ni vile tu ninyi hamkunielewa.
Ah. Ndiyo, ndiyo.
Rera ni internet ya Optus. Kuna siku ndugu ushaniambia eti internet ya kwako inakuwaka Telesa. Si mimi. Ndio aje aseme eti ndugu, unajua sasa network yangu inakuwa mzuri sana Telesa. Na vile naipendaka mpaka masimu naona kila kitu. Alafu ni si mimi nikifika pale kwako naonaka msimu yangu inaandika Optus. Ndio anakuja kusema ah, wewe ni wewe ndio haukuwa unanielewa. Ile lugha yenye nilikuwa nasema ile.
Ilikuwa ni
Haunielewaki kabisa ndugu. Afrere.
Sasa
Sawa, sio kwa ninakuelewa. Lakini ni Optus. Neno linasema nini? Ikiwa ndugu yangu ana jambo na mimi.
Ndiyo, ndiyo.
Mathayo 18. Watoto wa neno. Msikie vile Yesu wetu anatuambia. Akasema nini?
Mathayo 18.
Mathayo 18:15.
Tunasoma Mathayo 18. Mathayo 18:15. Tunasoma Mathayo 18:15.
Yes.
Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu, peke yenu, peke yenu.
Wewe na yeye peke yenu.
Asema Bwana Yesu.
Tusome kwa English.
Tuende na hivi vitu tuelewe kwanza hapa, ndio tuingie mahali pengine.
Ndiyo.
Hii ndio maisha ya fondation ya Ukristo. Ikiwa mnaona Ukristo kuna kucheza makanisa nini? Ni
Amen. Amen.
hii mdomo hii.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana haipaswi kutajwa kwenye tuko.
Bakristo ba message.
Amina.
Amen.
Ni kweli.
Amen.
Kwa hili kanisa letu hili tusiwe na hivyo vitu, viende mbali, vikome kwa jina la Yesu.
Amina. Hakika Yesu mkono frere.
Tuwe wanafunzi wa neno, tuwe wanafunzi wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa dada, sawa bafrere, tuwe wanafunzi wa neno. Rudilia tena hiyo andiko frere.
Ndiyo Yesu.
Ndugu yangu anaponikosea,
Na ndugu yako akikukosa,
akinikosa, yaani amenikosea,
enenda ukamwonye,
nenda ukamuone.
Wewe.
Ndiyo
wewe na yeye peke yenu.
wewe na yeye peke yenu. Bwana yako asijue,
Ndiyo, ndiyo.
Jambo
mke wako asijue, mtoto wako asijue ya kwamba uko na shida na fulani.
Ndiyo, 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 ndiyo. Asijue. Ndiyo. Karibu sana.
Yesu,
Ni Yesu.
anasema frere, oh, wachache frere Hapana.
tutanyakuliwa je? Ndio maana mjumbe alisema sidhani ikiwa mtafika hapa.
Ndiyo.
Juu kuna matabia kwenye tuko nabo kama Wakristo habutatupea na nafasi ya kunyakuliwa.
Amina. Uhakika.
Mjumbe anasema hiyo tabia moja hiyo ya mdomo hiyo ya kusengenya hiyo haitakupea na nafasi ya kunyakuliwa. Unless upate neema ya kuitubu. Bila hivyo kunyakuliwa kwako kuko mshida.
Amen.
Na ndio vitu vinajaa sana. Mtu anaweza kosa kupea chakula, lakini habari hawezi kuikosa.
Lakini maneno
Ndiyo.
Ni ile kufika tu chate, haujajua utakula nini, unajua inatoka wapi? Hiyo vitu ni pepo zenye zinamiliki watu na kunyakuliwa kwa watu kutakuwa mshida.
Ndiyo, frere.
Ninyi hawa wawili,
wawili.
Amen. Amen.
yaani mimi nikimkosea ndugu yangu, yaani ndugu Rama, si unaona vile ndugu ako pale, yeye ndo anafanya kitu yeye kinanikwaza mimi.
Ndiyo.
Maandiko inasema mimi ndo nitamwendea, si yeye anikujie.
Ndiyo.
Eti si yeye ndo alinikosea ndo? Hapana. Soma tena hiyo mahali vizuri.
Ah, ndiyo, ndiyo.
Wewe frere ndio unapenda
Mimi ndo nitamwendea.
Amen.
Na ndugu yako akikukosa,
Ndugu yako akikukosa, yes, amenikosea mimi.
Akikukosa, akikukosea wewe. Ndiyo.
enenda
Enenda, mimi ndo niende ukamuone, nitoke kwangu mimi, nitoke
ukamwonye.
Wewe mwenye ulikosewa.
kwangu niende, nitoke niende, niende nifike kwa Rama, ndo alinikosea. Sio eti Rama akuje kwangu, hapana.
Amina.
Yesu.
Yesu. Ndiyo, ndiyo.
Oh, andiko frere.
Alafu nifike pale kwenye Rama hapo, nimwambia sasa ile siku kafanya hivi, ile siku ndugu ulinikwaza.
Ndiyo, ndiyo.
Ndugu naye ndo atasuka. Kile vile nilikwaza eti
Nilikuwa nishasahau.
nisamehe mtoto wako. Unaona vile Mkristo anakuwaka rahisi.
Ndiyo frere.
Kristo.
Lero bamuba bukele situ kwa homa bibi.
Toma frere.
Very easy, brother.
Very easy.
Very easy, friend.
Mizigo ya miaka na miaka na mikaka.
Very easy, brother. Nisamehe.
Miaka na miaka ya watu niliwa nao. Aje.
Aje.
Un chrétien, une chrétienne, aje.
Very easy, friend. Hey.
Ni dhambi gani sio samehewa?
La.
Hakuna frere hata ya kuwa frere.
Hakuna.
Ndiyo.
Hata uchinje mtoto wangu.
Ndiyo. Haufuye.
Si mnaona Kagame Paul?
Ndiyo.
Paul Kagame ndiyo, ndiyo.
Paul Kagame na wale wote mamilioni, alishaua watu milioni 7 mbele za Mungu. Akifika tu apige magoti aseme hakika yake
Akitubu tu.
Ndiyo.
Mungu ni rehema. Hao watu walikufa kwa niaba ya amri yangu.
Niliua hiyo milioni. Ndiyo.
Vyote
Vyote friend, na naingia mbinguni.
Wataona frere.
Ai.
hajawahi fanya kitu, na tutakuwa naye ni frere.
Tutakuwa naye ndugu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ni amina friend. Amen. Kabisa kabisa.
Hapana, mnajua kama babangu ako haki ni huyu. Haiko tena huyo.
Ah ah. Amen. Amen.
Haiko tena huyo.
Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Attention na Barwande.
Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Huyu si tena Rwande, ni chrétien.
Ndiyo, ndiyo. Oh, ni mtu wa taifa nyingine.
Frere, ndiyo.
Huyu haiko tena yule.
Ndiyo, ndiyo.
Banyarwanda ndo waliuwake wa ndugu yetu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini si Mkristo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mkristo hawezi kuua.
Mkristo hawezi kuua friend. Kabisa ndugu yangu. Amen. Ako mtu wa asili nyingine ndugu.
Amen.
Ndiyo.
Si ndo Paulo?
Amen. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mulisikia aliendelea tena kuuana?
Hapana frere.
Biliisha, ilikuwa tu sasa ni injili, ni injili mkuje, hapana kuna Yesu huku nilikuwa vibaya.
Biliisha ndugu. Ndiyo, ndiyo.
Maandiko inatuambia hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Yo. Ndiyo, karibu.
Huyu ndugu Paulo baada ya kupata ya kukumbana na nguzo ya moto, akaenda kwa nabii mwenye alikuwa pale Anania, akaombewa ile magambi ikatoka.
Anania. Ndiyo. Ndiyo.
Ilifika kwa kijiji kwenye alienda kuhubiri watu ni Sauli ati watu ndio.
Ndiyo, ndiyo. Balikimbia frere. Mm.
Watu wakakimbia ni Sauli tu hapo.
Mm.
Mtende.
Hapana. Wakaenda kuambia hapana, alishaisha, haiko tena yule mwenye mnajua.
Ndiyo. Aisha isha kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Eti hata tu eti hapana, hata muua haiko tena yule.
Mm.
Afreri ni kweli, eti ni kweli.
Mm.
Sasa ilikuwa unasikiliza mahubiri yake ukona, unaona hapo mbele ya nyumba
Eh.
unasikiliza hivi mguu ingine iko rie.
Eh, amen.
Yaani ukiona unakimbia.
Amen.
Moizi
Amen.
Mpaka watu wanaanza sikiliza, wanaanza sikia maneno yenye inatoka mkiwa inaweza kuwa ni kweli, anapiga pa ingine.
Amen.
Na ni kweli, ni kama si yeye, wacha tusogee. Lakini unaenda unakaa kwenye mawe, unajua mara nyingi wale ilikuwa ni mawe. Unakaa kwenye mawe pole pole pale, lakini unatira attention.
Ndio.
Labda hapa inaweza kuwa nini?
Mm.
Yaani unakaa unaanza umeshachora njia.
Njia frere,
Mm.
Yaani ukiona hapa jua vibaya
hapa pale ndio
Mm. Mm.
nitaruka ule papa na kuchomoka.
Mm. Mm.
Lakini walikaa pale wakasikiliza, wakasikiliza mpaka ile hali yote ikatoka, akasema hapana, huyu si tena Sauli. Ni kweli amekumbana na nguzo.
Mm.
Hapo imani ikaanza kuingia.
Mm.
Na ndio kwenye alianza kupata tena nguvu za kwanza kuhubiri
Mm. Hey, damu ya Yesu.
Ukristo. Ndugu yangu akinikosea, mimi ndio niende.
Uende frere.
Mimi sitakaa kwangu eti ninangoja tu anikujie. Sasa anajua mimi alifanya. Si hata roho na akili zimtumikie Bwana. Yeye anajua mimi alifanya. Yesu hakusema hivyo. Na wewe roho na akili zitumike mkichwa yako. Yesu alisema wewe ndio muendee.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo frere.
Uende pale ufanye nini ndugu? Sisi hawa
Ukamuonye wewe na yeye peke yenu.
nikamuonye mimi na yeye peke yetu. Kumuonya nimwambie.
Akikusikia umempata nduguyo.
Akikusikia umempata ndugu yako, kwa sababu tayari sasa na makosa, si unajua amekosea.
Mm.
Ndugu akikusikia, kunisikia ndo aje. Mtoto wa Mungu, kumbe ni hivyo.
Eh, eh,
Nisamee. Sikuwa najua kama itakuumiza.
yo.
Umempata ndugu yako. Kwa sababu gani?
Umempata ndugu yako.
Ulikuwa tayari kumeshakuwa na mtengano.
Mtengano frere.
Mimi nikichukia, yani hivi unaona tuko na relation na yeye.
Hapana frere.
Si unaona kuna mtengano, yani nimempoteza ndugu yangu. Ndio tafsiri ya Biblia pale.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa akinisikia ule uhusiano tena unafanya nini? Unarudia. Ndio pale maandiko nasema umempata ndugu yako, kwa sababu tena tutakuwa na ushirika.
Mm.
Sawa badada? Unasikia hii maneno? Badada wadogo.
Ndiyo.
Huko basere tuko pamoja.
Ndiyo, Yesu tuko hapa.
Ndio gisi Yesu anasema. Sawa dada ya mimi nikikukosea unikujie.
Amen.
Mfuate mwalimu.
Uje uniseme papa, vile ulifanya hivi niliona vibaya. Unisamee, na mimi nitakwambia hapana, unisamee. Si unaona ile woga itatoka, ile hali ya kuona huyu alinifanyaka ile chuki pale ndani itakuwa imefanya nini? Imeondoka. Hapo nuru inakuwa. Nikifika nyumbani si utanikaribisha tena vizuri eh? Lakini ukiwa na kinyongo hapo, nikifika nyumbani utanikaribisha vizuri? Si ndio ile makaribu ya mbali tu, karibu. Karibu. Mbona huyu mtoto hakuwa ananikaribisha hivi? Hapana, kuna kitu ndani. Karibu simeshakuwa usametre. Ni ile tu karibu akakusema usiingie.
Mm.
Hapo karibu tu. Nimeshafika sasa, sitakufukuza. Ndio sasa inakuwa karibu. Karibu. Sasa mimi ndo nakuja nikusogelee ili tusalimiane, lakini wenzako tena mapa karibu.
Karibu, karibu. Kuna kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo kinyongo kitoka, nitasogea vile ukufungua, anasogea karibu pale pale kumlango pale. Tunaanza masalamu zetu pale.
Mm.
Tunaingia tukiwa pamoja. Haleluya. Haleluya tena, kwa sababu sina kinyongo tena naye.
Mm.
Umempata ndugu yako. Ndio hiyo, umempata ndugu yako.
Amen. Very good, brother. Amen.
Badada tuko hivi tunawafanyaga nyinyi ndio mnakuwa na huu wali.
Ndio wanapenda sana.
Wadada mnakuwa na uwali kwa mdomo sana.
Mdomo kabisa.
Songi songi sana.
Sana. Sana.
Kusengenya hivi ni kwenu, ndio maana mwa attention kunyakuliwa kwenu kutakuwa mshida. Unaona wakati wengine sisi wa frere nikimkasirisha ndugu vinakuwa hivi na tunakuwa rahisi sana
Kufix friend.
kufix hiyo mambo.
Kabisa kabisa kabisa. Very easy, brother.
Lakini wewe ukisema shi mwanamke mwenzangu, shi shi
Kangekuwa mwanaume, si ni mwanamke tu mwenzangu. Hizi.
ni vile mtu akitafsiri mnafanya kitenge hivi. Si ndio unaleta hivi? Mambo imeisha, yani umepepeta mwenzako ukaona hafai ukamfungia huku toka kule. Ndio maana dada yako akifika tena anasikia ndugu yangu upende usipende, kama mtu yuko Mkristo. Mtu yuko Mkristo. Kuna kuwaka ile kilindi inaita kilindi.
Ndio friend.
Tukionana hivi unasikia huko ndani kuna kuwaka mvutano.
Muna kitu kinaita mule ndani Utaona tu ndugu, utaona tu ndugu, utaona tu.
Lakini kukiwa na shida hapo ndani unaona tu mtu ya bibi yake.
Ndio, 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 ndio.
Mpaka utasikia tu kwa ubaridi fulani, ujue hapo kuna shida.
Ndio. Kuna problemu pale.
Ujue tu kuna shida, hata mtu tujuane hivi siku.
Mapepo iko sehemu fulani pale. Ndio ndugu. Ndio.
Nikiwa na shida na ndugu pale, hata nijifiche aje, utakuwa unasikia
Ndio, ndio. Hata kama mtacheka aje, ndio. Ndio.
ushaona vile ujipake uji, Ujipake uji kumwili alafu ukauke. Unasikia vile mwili unakuwaka vile vile ndio inakuwaka hapa ndani.
Ukauke. Sura inakuwa inajifinya hivi. Ndio hivyo.
Ni kama kuna kitu.
Ndio.
Kuna shida hiyo.
Ndio. Very good, brother. Amen.
Kuna shida.
Ndio.
Lakini kama kuna shida,
Si moyo uko mweupe.
moyo uko mweupe.
Ndio hii. Uko mweupe.
Ndio, ndio.
Haina shida.
Hata naye mwenye anakuja tu hivi naye anasikia
Iko mweupe ndani.
Mweupe tenda mbinguni. Sina shida.
kuna kilindi hapo ndani, unaona tu kinakubali tu ni hivi.
Kabisa friend, kabisa friend.
Kinakubali tu ni hivi tu.
Ndio, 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 ndio.
Ba mama
Mama wetu wale.
banakuwaga ni wachawi hapa.
Mm. Mm. Mm.
Hawa feri tunabaoa lakini hapa hivi bachawi hapa
Ndio.
Ndio hivyo.
sio.
Mungu awasaidie vile wasiwe wachawi.
Simaona tuko na batatu hapa bachawi hivi tuko nao.
Mm.
Bana uwezo wa kutukoroga hapa sisi wanaume tusielewane hata siku mbili.
Ndio hivyo, ni kweli friend.
Wanakuwaka hivi.
Hawa ndio mnawaona.
Mm. Mm. Ndio vile. Hiyo ni amina sana.
Mimi kama ndio mke wangu, mimi nakwambia kama sasa unataka nini?
Ndio.
Au unataka niende mkolzi? Wako mkolzi washatuambia makodi.
Bako frere, bako makoti.
Bako mkolzi.
Bako mkolze.
Iko shida.
Bako mkolze.
Utanitishia nini? Na wakati uko makosa.
Eh.
Ndio.
Eh. Eh.
Bako frere.
Eh.
Bako mkolze huko watushajua.
Bako mkolze.
Facebook frere bako.
Eh. Eh. Eh.
Iko shida.
Eh, mie.
Frere ule alikuwa mkosi.
We sheri. Ndio maana upendaki mwenzako aseme. Nyie wanaume tu ndio mnaonaka tu mnajua. Wewe unaona anakushushia mistari ya frena hivi.
Demo.
Mm.
Kumbe ndio hivi watu walikuwa afikiria frena, kumbe frena anakuwa hivi.
Ndiyo, ndiyo, mapepo ikapata na nafasi. Mm.
Imeingia.
Imeingia.
Unaangalia sasa, mbona ndugu,
Ni nini ndugu?
mbona hapa sijui.
Ni nini frère?
Unaanza kufanya retrograde au anarriere,
Unaanza kuhesabiwa
Retroviseur frère, retroviseur frère.
kuhesabu kinyume kinyume, unashindwa kuona wapi
Ndio.
hakuna
tulikosana na huyu.
Ndio, ndio.
Ye, aligongwa dozi.
Aisha kunywa sumu.
iko mwaki. Hapana.
Bachawi hao. Ngali na wachawi watatu huko wanasema.
Shida. Mwaki ya kilele.
Ile tu afrere, unaona hii kitu hivi. Unasema sema kai. Mbona huko unasema hivi ndugu, nikikuuliza tu hii kitu najibu tu kwa furaha. Unasema sema kai tu ndugu.
Ndio.
Sumu.
Mapepo. Ekipe.
Amegongwa kware ya mzuri.
Amepigwa kware ya mzuri.
Ya kuyala miaka miaka
Haleluya.
Ndio.
Ndio maana unaona maandiko ikasema sisi wanaume tujue kusimamia ndoa zetu vizuri.
Mungu anisaidie ndugu.
Ya Mungu atusaidie kabisa.
Mungu anisaidie ndugu.
Ndio maana ukijua hata mke wako ako na makosa, usikubali.
Ndio, ndio. Usimsapoti frere.
Mwanze kumwambia kwamba hapana, hii ni makosa, kwa sababu najua naye ni Mkristo pia.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni Mkristo pia ameanguka, mwambie hapana, ni makosa, muonyeshe neno linasema hivi.
Ndio ameanguka. Ndio ndugu.
Kama uko na shida na dada mwenzako au uko na shida na mtoto wa Mungu, mwendee.
Ndio. Wende umuone.
Neno linasema mke wangu, ende ufanye hivi.
Ndio. Kabisa ndugu. Hiyo ni amina sana basi.
Sitaki kusikia maneno yako. Juu hata na mimi pia ni Mkristo.
Ndio.
Ya usije kuniangusha. Toka.
Toka.
Toka uende huko.
Sije kuniangusha.
Nyumba yote ya
Mwambie rudi nyuma yangu shetani.
Usije shetani toka.
Usije kuniangusha, uniambukizie mapepo yenye uko nayo.
Ibilisi toka. Ndio.
oh, hiyo neema frere, kuelewana.
Mhm.
Ndio tunasema watoto, ambia babako hapana, hii umeanguka hii, rudi nyuma yangu baba, lakini na nukuu andiko pole pole tu, rudi nyuma yangu baba. Sawa davea.
Ndio.
Unaambia mama hapana, rudi nyuma yangu, hii sio shetani amepitia hapa, si kweli.
Huyo sio wewe mama, nakujua.
Kwa upendo.
Kweli nasema nini? Kama uko na shida na ndugu yako na dada mwenzako na frere mwenzako, umwendee.
Umwendee. Amina.
Hatutaki kusikia vya kwako, enda uende mumalizane huko.
Ndio. Ndo neno hilo.
Hivi unaturoga hivi, unatufanya sisi tuanze kuona wale watu wa kwamba si wazuri, si wazuri.
Amen. Amen. Amen.
Unaturoga, hatutaki kuchawi yako, baki na
Unaturoga. Taki mchawi.
Sawa.
Mungu
Amina.
ni Yesu.
Ni Yesu peke, si wewe, ni Yesu. Ndio.
Batu ya Yesu tuishi andiko.
Ndio, mfalme.
Si unaona tuliko andiko liko rahisi. Bino wano tunaweza shindwa kabisa kuelewana.
Amina.
watu wawili.
Mpaka sisi wenye watu wawili, moja, mbili, tatu.
Watu wawili.
Huwa watu angalia saizi
Niko wewe peke.
Watu wawili.
uko wewe peke.
Niko peke.
Kanisa likiwa kwako, tunaweza shindaje kuelewana? Mpaka mimi nijenge sitaelewana na dada na itakuwa vile vile, nitakuwa na hubiri hapa na huyu hapa. Juu ni kitu tayari nimejijengea.
Umejijengea.
Tayari nimejiwekea, sipo katikati. Na ile yote ya kuona hao ni watoto wangu, hiyo kitu sitakuwa naiona, ni kuangalia. Ona vile kanafanya kama mama yake.
Eh.
Ndio hivyo tu.
Ndio, hauko tena vile.
Siko tena.
Hauko vile.
Ndio mnaita eti ndio Kristo. Ile tu mtoto akikosea kama vile unajua watu na wakwako wanakoseaka hivyo hivyo.
Anakoseaka vile vile tena zaidi.
Mama yake vile vile vile, mama yake vile.
Hawakufunza. Vile vile.
Eh,
Wakwako hawafanyaki hivyo.
Ndio baba.
Si ni mtoto kama mwingine.
Kabisa karibu.
Wao kwako akifanya hivyo nasema kama mama yake.
Utaisema wewe peke hapana.
Sababu gani kumesha kwa kitu pale?
Ndio. Mungu atukumbuke.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hasa kitu kibaya ni ile kusema mwenzako na kanisa kwa asia.
Kamili
Ndiyo ndugu yangu.
Hiyo kitu ni mbaya
Ni mbaya sana ndugu yangu.
sana.
sana.
Abe siko vile.
Sana ndugu.
Juu ni rafiki yako, ile tu kufika kwako mahabari ya kanisa unaanza kumwambia. Hiyo kitu ni mbaya sana. Humu mujumbe sana tena
Sana.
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 Ndio, zaidi ya sana.
Zaidi ya sana.
Zaidi ya sana kabisa.
Amina.
Lakini ungekuwa huko kumadhehebu, ni maisha. Lakini ndugu zangu, ni message. Hiyo kitu ni mbaya sana.
Ndiyo.
Mpaka mjumbe, ndio maana mjumbe alisema bana, ungempiga risasi muue.
Risasi ingeisha alisema ingetosha hiyo kitu ya kwanza.
Akufe tu mara moja ndio.
Fungua kwanza hiyo jumbe.
Ndiyo.
Waebrania, usikie maneno.
Waebrania ndio.
Sema hapo bwana wangu,
Waebrania ni 57 mwezi wa 9 22 evening.
Ndiyo.
Kabisa kabisa.
Paragraph ya 349.
57
Mwezi wa 9 22 jioni, paragraph ya 349.
3 300
349.
349. Tunasoma 349.
Ni jumbe ya 57 mwezi wa 9 tarehe 22 ilihubiriwa jioni, evening, paragrafu yake ya 349.
Ndiyo, nishakuwa pale. Ndiyo, 22 evening. Ndiyo.
Na ninyi watu mlio na hasira hizi kali za kumwaga damu,
Za kumwaga damu, hasira hizi kali za kufanya nini? Za kumwaga, ni vile tu unaogopa kasheria kwa Australia, lakini wewe ni mchawi, unasikia kumwaga damu.
Za kumwaga damu.
Wa nani hao?
Ndiyo.
Wachawi.
Wachawi
Hasira za kichawi ni hasira zenye umetoka kwa babu zako, umetoka kwa watate zako, lakini si za Ukristo.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Eti sisi nyumba yetu sisi tukikasirika hivi hatuonaki mtu.
Ndiyo, ndiyo.
Hapana, hauko Mkristo,
Hauko Mkristo.
mnyumba yetu
haujaokoka, ni mapepo yenye ulitoa kwa makoko yako.
Haujaokoka. Ni mapepo. Ndiyo, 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 ndiyo. Karibu. Hiyo ni amina.
Ikiwa frere ungali na hizi hasira za namna hii, ikiwa dada ungali unakasirika hivi, na ndo unaanza eti nikikasirika sikwaki na break, sionake
hapana, haujaokoka. Ndiyo.
Sishauriwaki.
watu, sionake watoto, naanza sema tu.
Sishauriwaki.
Hapana, una hasira za kichawi,
Ndiyo, ndiyo, bakoko.
haujawa Mkristo.
Ochi.
Haujaoa hata kuanza
Ndiyo, ndiyo, karibu.
Hasira za kumwaga damu.
Karibu, karibu.
Mkristo, Roho Mtakatifu ana kazi gani? Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni nini?
Ni nini?
Ni kudhibiti vitu.
Kudhibiti hivyo vitu frere.
Kuona unaweza kumwaga, unaweza leta sumu kwa watoto, Roho Mtakatifu anakuzuia.
Ndiyo, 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 ndiyo.
ndiyo kazi.
Huyo ni Mungu wa Mungu.
Ndo kazi ya Saint Esprit. Ndio maana tumtafute Roho Mtakatifu,
Ndiyo, ndiyo. Amina,
Ndiyo,
tumtafute Kristo.
amina frere, amina.
mtafute.
Amina frere. Huyo ni Mungu wa Mungu.
Eti siwezaki kujizuia nikikasirika mimi.
Hapana, haujaokoka.
Hapana, hauna Roho Mtakatifu.
Ndiyo, ndiyo.
Kazi yake ni akuzuie ili usifanye mabaya, usilete madhara.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndo kazi ya Saint Esprit.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ni Mungu wa mbinguni.
Ndio maana ikiwa ungewaka hii hasira, Saint Esprit atakuja anatemporize,
Ndiyo, unaipunguza.
anastabilize ile hasira yote. Unasikia pale nini, unapumua, utaongea hasa, utaendea hasa maandiko.
Ndiyo,
Na ni kweli alinini, ndugu alinikosea. Unakumbuka maandiko inasema nini?
Maandiko inasema
Siwezi kukaa hivi. Unakumbuka maandiko inasema nini? Eti jua lisifanye nini?
Lisitue.
Lisitue kule, na kabla ungali na visirani.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Itabidi nimwendee.
ndiyo,
Oh, sitafika kwake. Si simu ziko.
ndiyo,
Hizi simu zetu ziko na kazi gani? Ukinipigia itanifikia.
itafikia kweli.
Hauna muda nipigie. Ndio mgari hamna mafuta. Nipigie simu. Niambie ndugu, ona, unaona na vile na hii nikasikia hivi kaenda hivi. Tutaongea kusimu na tutamalizana na kusimu kama Wakristo.
Ndiyo, ah,
Lakini eti habakwaki bananizuia nikikasirika. Haujakuwa na Roho Mtakatifu, na ni kweli habakwaki banakuzuia juu Mkristo anazuiliwa na Roho Mtakatifu peke yake.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo tu peke yake, hakuna kitu kingine ya kuzuia Mkristo tofauti na Saint-Esprit.
Amen. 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 Ni amina sana ndugu.
Ndio maana unasikia kama unaweza lipuka, lakini unasikia tena kule
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Unavunjwa mule ndani ndugu.
basi wacha viende hivyo tu.
Eh, eh,
Ukisema viende hivi utaingia some procedure za parole sasa.
yako ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Unaona kule, na ni kweli usingelikuwa nayo ndio ile kubasta.
eh, sana ungepasuka Ndiyo,
Watoto wako pale, majirani wenye wamekutembelea wako pale,
Eh, eh. Naanza mwaga mchele.
dada yako ndio mwenye unasema, si ndio hapa adui wa mtu ni wa wapi? Wa munyumba yake.
wa nyumba yake watu wa pembeni
Hivi mimi Ndo adui yako hivi.
Ndiyo.
Afra Yusufu unajuaka hiyo? Mimi ndo adui yako hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wewe ni adui yangu hivi.
Eh.
Ndio vile wadada watatu muko maadui kila mmoja pale. Sababu gani? Tulikosa Roho Mtakatifu akutuzuia.
Ndiyo.
Twende twende, hasira hizi kali za kumwaga damu.
Ndiyo.
Ndio, ndio. Za kumwaga damu, ambao daima mnafokea mtu fulani, hamwezi kuvumilia.
Eh? Hamwezi kuvumilia.
Na mambo kama hayo, iweni waangalifu.
Na mambo kama hayo, iweni waangalifu.
Amen.
Una hatia kama ukisema neno dhidi ya ndugu yako.
Pole pole pole. Haya, pole pole. Simama, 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 simama. Kuna atasho tumepewa hapa.
Ndiyo.
Iweni waangalifu kwa hizo hasira.
Iweni waangalifu, pay attention.
Unaona hivyo kuna shida, yaani hiyo hasira ikiendelea hivyo kuna shida, na shida ni nini?
Ndiyo, utakosa.
Ni kutokunyakuliwa tu.
Ndiyo. Na kuwaste time kote na kwa kanisa.
Tuwe waangalifu.
Ndiyo.
Tuwe waangalifu watu wa Mungu. Bafrere tuwe waangalifu, badada tuwe waangalifu. Ba mama yetu muwe waangalifu kwa hiyo. Sawa mama?
Ndiyo.
Sawa mama kule nyuma.
Ndiyo.
Mama hapa muwe waangalifu. Twende sasa hapo una hatia.
Iweni waangalifu.
Ndio.
Una hatia kama ukisema neno dhidi ya ndugu yako.
Una hatia
Pole pole. Mnasikia sasa? Una hatia kama ukisema neno dhidi ya ndugu yako
ya ndugu yako.
Ambalo si sahihi.
ambalo si sahihi. Wakati mwingine unamzingizia hata yenye hakufanya,
Yenye kufanya.
ya kwamba una hatia.
Ndiyo.
Hiyo hatia kutoka ni mpaka utubu.
Ndiyo.
Uende muone, mukae chini ninyi wawili, muongee hiyo mambo mumalize.
Amen.
Hiyo ndo hatia inatoka. Lakini bila hivyo tutakuwa na wewe huko kwenye hatia.
Ndiyo.
Ndio maana mnaona Mungu ajali, tunaimba sa tunaomba una hatia siku moja.
Ndiyo.
Siku madhehebu anaimba hivi, tumesha hivi kwa
Sana.
Sana.
kwetu kunafika vile wa madhehebu anaimba
Wanaimba sana ndugu.
Sana.
au kuomba, tunaweza omba kama wa madhehebu
Hapa hapa asubuhi walifast 21 days hapa asubuhi.
Sana.
21 days.
21 days. Hawa wenye wanaingia hapa asubuhi.
Hawa unasikia na kwenda kuangalia, kuna wengine wa bako na majibu.
Ndiyo.
Na majipe.
Ndiyo.
Unaona na 21 days funga jipe nguo ya dada.
21 days ndio walifast. Ndio.
Wewe dada.
Wewe ushafunga hiyo mafungo
21.
Hata siku mbili funga.
hii yetu tu ya masaa hapa inatuhangaisha. Masaa kwanza tu asubuhi tu kufika kama saa 6 kama saa 7 inatuhangaisha. Ndio maana Mungu hajali na hivyo vyote. Hajali na vile tunaweza omba, hajali na vile tunaweza funga. Mungu anaangalia tu neno lake.
Ndio, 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 ndio. Kabisa.
Ndio maana mnaona huyu ndugu yetu Daudi huyu alikuwa na visa mingi, lakini Mungu alikuwa anaangalia huyu mtu vis-a-vis na parole. Akipata neno yeye huwa anasikia aje huko ndani. Hiyo ndio kitu yenye ilimpendeza Mungu. Licha kwamba alikuwa na mwanadamu mwenye madhaifu, lakini anaposikia neno la Mungu alikuwa anafanya namna gani?
Ndio. Ndio kabisa frere.
Ilikuwa tu ni kuanguka.
Ni kuanguka na kulia kabisa frere.
Ndio ilikuwa maisha ya Daudi. Ilikuwa tu ni kuanguka chini ya kwamba mimi ni
Amen.
Amen.
mwenye dhambi.
Amen.
Hakuna kujihesabilia haki.
Ndio.
Sijui ndo alifanya.
Kabisa.
Eh, hapana.
Lakini sisi tunajihesabilia haki sisi wenyewe. Wewe ndio unajiweka